Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mwaka huu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Tunaenda kwenye uchaguzi tukiwa tumejiweka kwenye msingi upi? Tunaelekea kwenye uchaguzi wakati taifa limepitia kwenye kasumba nzito ya utekaji. Ndugu zetu wengi tumewapoteza ndani ya mwaka huu na mwaka uliopita. Wamepotea katika mazingira ya kutatanisha sana, na ni ndugu zetu ambao walikuwa muhimu. Wametekwa, mamlaka hazina sauti kwamba ni nani anayeteka. Wanaosimama kupinga utekaji na kutoa mashauri kwamba utekaji tunatakiwa tuutokomeze, na njia ya kutokomeza utekaji ni 1, 2, 3. Anatoa na ushauri kwa mamlaka zifanyaje ili ziweze kutokomeza utekaji. Ajabu sana, anajua juu na kupingwa vikali ndani ya bunge na nje ya bunge. Tunaenda kwenye uchaguzi mkuu wakati taifa limepitia katika shida na taabu ya sura kama hiyo. Tunakwenda kuchagua viongozi na wengi wao ni wale wale ambao wameshindwa kujibu tuhuma za utekaji. Wameshindwa kutoa majibu kwamba ndugu zetu akina Soka, akina Mdude, akina Kipanya, akina Mlai wako wapi? Wameshindwa kutoa majibu. Ni nani anayeteka? Vyombo vya dola vimeshindwa kutoa majibu. Lakini tunakwenda kwenye uchaguzi kwenda kuwachagua tena viongozi ambao wengi wao ni wale wale ambao wameshindwa kutuliza mioyo yetu. Nisemalo ni nini? Ni kwamba kama tutaendelea kukubali kuongozwa na viongozi ambao msingi wao, mshauri wao sio kitabu hiki cha Biblia Takatifu, basi tuwe na uhakika kwamba tutaendelea kuishi maisha ya taabu sana. Tunakwenda kuwachagua viongozi alafu ndugu zetu wamepotea. Tundu Lissu yuko jela hata sasa kwa kesi fulani ya kuungaunga sana, anaonewa, ana machungu, na ninyi mnakwenda kuwachagua viongozi waendelee kuongoza nchi. Ina maana kwamba wanaoyafanya mnakubaliana nayo. Kwenda kupiga kura ni ishara kwamba yanayofanyika ni mazuri, yaliyofanyika ni mazuri. Ndugu zetu kutekwa ni sawa, kama wataendelea kutekwa ni sawa, anachofanyiwa Lissu ni sawa, dhuluma zinazoendelea ni sawa, tozo, kodi na namna nyingi zenye kuumiza zote ni sawa. Hiyo ndio maana yake. Ushauri wangu mimi kama mtu wa Mungu, kama mtu una akili timamu, usingekuwa radhi uendelee kuongozwa na wanasiasa ndani ya taifa lako. Usingekuwa radhi kama ungekuwa na akili timamu, yani ungekuwa timamu, tuko vizuri tu, yani hakuna fuse ambazo zimechomoka. Usingekubali uendelee kuongozwa na wanasiasa ambao miaka yote wanakuja kutupa ahadi hewa, wanavyokwenda kuvifanya ni tofauti. Tukitoa malalamiko yetu kwa wawakilishi wa majimbo yetu, wao na wenyewe wanakwenda kinyume na vilio vyetu. Sasa ushauri wangu kama mtu wa Mungu, ni vema sana tusitishe uchaguzi. Tusiendelee na uchaguzi kwa namna yoyote. Tutabatilisha katiba ni sawa tu, kwa sababu tunaenda kuingiza nchi kwenye shida na taabu kubwa zaidi, kwa sababu kukubaliana na wahalifu, kukubaliana na uovu uliofanywa miaka yote ya nyuma ni ishara kusema kwamba Mungu, hatutaki maongozi yako. Mungu akiliongoza taifa kupitia mtu wake ambaye hajachaguliwa kupitia chama cha siasa, hakika nawaambia taifa litaishi katika hali ya amani sana. Haya mambo ya utekaji ambayo wanasiasa wameshindwa kutoa majibu yake, basi tukiwa na mtu wa Mungu ambaye ataliongoza taifa, haya mambo hatutakuja kuyasikia. Tunayopitia ni kwa sababu tumeamua sisi wenyewe kwa mikono yetu kwamba tutaongozwa na aina hii ya viongozi ambao wataua ndugu zetu, watateka ndugu zetu, tutasema watatuumiza wenyewe tunaosema. Ni kwa sababu tumekataa kuongozwa na Mungu. Tunatakiwa turudi nyuma sana ambako baba zetu walikosea mpaka tumefikia hatua hii ya kupata viongozi kwa njia ya siasa. Mwanzo Mungu yeye alikuwa akiongoza yeye watu wake kupitia watu wake walioamini. Alitumia hao kupitisha sauti yake na maagizo yake yaende kwa watu wake ili watu hao waishi katika hali ya amani na furaha. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama. Wakamwambia, angalia, wewe umezeeka na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tuchagulie mfalme atutawale kama mataifa yale mengine yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, sikize sauti ya watu hawa katika kila neno watalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kitendo cha kutaka kwamba tuwe na mfalme, tuwe na kiongozi kama mataifa mengine, tusiongozwe na Mungu. Kitendo hiko sio kwamba mmemkataa mtu wa Mungu, bali mmemkataa Mungu asiwe mfalme juu yenu. Lakini Mungu si dhalimu, hapendi watu wake waumie. Aliwaonya kwa kuwaambia hivi: kwa kadiri ya matendo yote walionitendea tokea siku ile nilipowatoa katika Misri hata leo, kwa kuniacha mimi na kwa kutumikia miungu mingine, ndivyo wanavyokutenda wewe. Basi sasa isikize sauti yao, lakini uwaonye sana na kuwaonesha desturi ya mfalme atakayewamiliki. Naye Samueli akamwambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema, mfalme atakayotawala ninyi atakuwa na desturi hii: atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake katika magari yake na kuwa wapanda farasi wake, nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Naye atawaweka kwake kuwa wakuu juu ya maelfu na makamanda juu ya hamsini hamsini, na wengine atawaweka walime mashamba yake na kuvuna mavuno yake na kufanyiza zana zake za vita na vyombo vya magari yake. Na binti zenu atawatoa kuwa watengenezaji wa marhamu, wapishi na waokaji. Atatoa mashamba yenu na mashamba yenu ya mizabibu na ya mizeituni yale yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na za mizabibu yenu, awape wakuu wake na watumishi wake. Atawatwaa watumishi wenu, wajakazi wenu na ng'ombe wenu walio wazuri sana na punda wenu, naye atawatia katika kazi zake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10 la mifugo yenu, nanyi mtakuwa watumwa wake. Nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme wenu mlijichagulia. Bwana asiwajibu siku ile. Haya ndio ambayo tumejichagulia. Mnatozwa tozo, mnatozwa kodi, mnatozwa ushuru, tozo, ushuru, kodi, tozo, vati, kila kitu, service levy, usalama mahali pa kazi, fire, tozo, tozo, tozo. Mtatoa tozo sana kwa sababu mmekataa Mungu asiye mfalme wenu. Mmekataa mtu wa Mungu asiwe kiongozi wenu. Nawahakikishia, hii ndo desturi ya mfalme ambaye mmejichagulia wenyewe kwa mikono yenu. Ni heri sana mngetafakari na kufikiri, mbatilishe kabisa masuala ya uchaguzi kupitia vyama vya siasa ili tupate kiongozi atakayeliongoza taifa. Wako watu wana akili timamu, mfano Gwajima, Mbarikiwa, miongoni mwa watu ambao wanaonekana kuwa wana akili sana, ambazo kwa hizo wanaweza kaliongoza taifa hili kwa misingi mizuri ya kimungu. Sasa ninyi mnajitakia nini? Mnajitakia wanasiasa wanaovaa nguo za kijani, nyekundu, sijui za rangi ya papo, ili hawa waongoze. Na waambia watawaongoza ili wajinufaishe wao. Watawatoa watoto wenu, watasema na waajiri kwa wafanyakazi, lakini ni kwa ajili ya maslahi yao. Watachukua mashamba yenu mazuri na kuwapa tu watumishi wake. Watawatoza ushuru, watawatoza kodi ili wawalipe mishahara hao ambao wanaitwa wafanyakazi. Lakini ni jambo ambalo ni chukizo kwa Mungu. Anafanya hayo kwa sababu mmejitakia. Mngeongozwa na mtu wa Mungu msingesikia utekaji. Ukisikia utekaji, ina maana kuna viumbe wako wanajaribu kutumia nafasi zao kuwa radhi kuangamiza wengine ili waendelee kubaki kwenye hizo nafasi. Na wahakikishia, Mungu hatakuja kusikia vilio vyenu. Mnahitaji mtu wa Mungu, hamuhitaji mwanasiasa azidi kuongoza nchi yenu. Mnamhitaji mtu wa Mungu atakayepokea maelekezo kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Kama tutavuka ng'ambo ya mto, hakika tutabatilisha mifumo yote ya kisiasa, namna zote za kuwapata viongozi kisiasa. Tutaongozwa na mtu wa Mungu ambaye hatafata katiba kwamba miaka 10 au miaka 5 ndio anatakiwa kuongoza. Tutamfata mtu wa Mungu atakayepokea maelekezo na kutupatia faida kwa maelekezo yake. Huyo atatutawala na kutuongoza kwa miaka yote, kwa sababu Mungu ndiye anayekuwa mfalme juu yetu. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, mafai katika Bwana tangu sasa, ili apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Yesu Kristo, Mungu mkuu, mhukumu haki, yu aja na malipo, naye anakuja kumlipa kila mtu sawa sawa na yale anayotenda. Hii ndio maana neno Maranatha.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.